Think a year later ama some months later ndo nikapata tena safari nyingine tena.
Mhm.
This time taking me to South Africa in Cape Town.
Oh, hii si yenye ilikupeleka kule.
Yes. Hiyo sio iliyonipeleka.
Ah, jamaa.
Ni nyingine ndio ilinipeleka tena.
Yaani tukiona watu huku nje tu wametulia, tutulie pia, tutulie, tutulie, kwa sababu kuna vitu vingi sana vinafanyika na watu hawasemi, wamenyamazia.
Eh. Mm.
Nikuulize kitu, wanasema utaenda upate fundi wa kitanda, kwake hakuna kitanda.
Eh.
Haya makochi wewe uko nayo.
Ehe. Mara nyingi ukisikia nikisema pesa fanya nini, asema wana pesa ni mbaya.
Eh. Mhm.
Ni sawa, lakini wache iwe mbaya kwenye uko nayo kwa mfuko wako.
Kama uko nayo wacha iwe mbaya. Yes.
Useme ni mbaya na iko kwa mfuko mwingine. Pesa ni mbaya lakini niko nayo.
Pesa ni mbaya na hauna. Wewe ni wa wapi?
Pesa ni tamu.
Unajuaje ni mbaya na hauna?
Pesa ni tamu. Lot of ile pia pressure.
Mhm, yeah.
So nilijaribu puff mbili hapo iki ile but hapo tu.
Ile.
Ile ya kuzunguka ile.
Eh.
So nilijaribu but no, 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 si mambo yangu. Si mambo yangu, yes.
Yeah, bangi. Karibu tena ndani ya Maneeno's Joint. Tunasema join the joint. It's time and it is my time. Siku ya leo ni kukaribishe wewe mtazamaji katika Maneeno's Joint ambapo huwa tunaangalia sana stori za waandishi na watu wengine mashuhuri sana pale ndani. So siku ya leo katika episodi yetu ya tatu bado tuko pale kwa waandishi, waandishi bado hatujawaweka chini, tunaendelea nao na leo nimepatana na jamaa mmoja. Jamaa ni mwandishi, jamaa ni mtangazaji, jamaa yuko katika kila sekta ya uandishi na ni jamaa mzuri sana ambaye katika sekta ya uandishi pia imempeleka mbali, sio Kenya, imemzungusha dunia, anajua matunda ya uandishi ni gani. Na siku ya leo sijawaletea mwingine ila tu ni bwana George Otieno. Mambo vipi brother?
Mambo fiti sistangu.
Labda kwa sababu wengi wanasema tunamjua kama George, kuna jina ingine labda huo unajiita kwa sababu kuna jina ingine kubwa sana huwa nakusikia unahitaji.
Eh? Mm. Mm. Asante sana. Thank you so much. I'm happy to be here.
Yes.
Naona unafanya kazi nzuri.
Asante.
My name is George Otieno. I'm a seasoned journalist based here in Mombasa. But we say unajua katika journalism hakuna mipaka.
Aha.
Unaweza kufanya kazi popote.
Unatembea tu sana.
Unatembea popote. So mimi ni mwandishi na nafurahi kwa mwandishi.
Aha.
Nimekuwa kwenye game nadhani ni mwaka wangu wa 15 unaanza.
Wow.
So yes.
He's the best person we have. Yeah.
So yes, jinsi nimesema mimi ni George Otieno, lakini pia nina jina la majazi, ma nickname.
Aha.
Unajua mpaka ukuwe na nickname.
Tuambie, tuambie, kuna moja. Yaani nikisikia tu amelitaja naona bosi fulani ameingia, bwana George Otieno Boateng.
Yeah, Boateng.
Aha. Hiyo inamaanishaga nini?
No, Boateng is just ni jina la some footballers wa West Africa kule, especially Ghana.
Oh. Ulijiona mwanasoka lakini kuna kitu ulifanya pale pia.
Uliona juzi. Mimi nimekuwa nikifungia Coast Media FC. Nimekuwa nikifungia Coast Media FC.
Hiyo picha nitawawekea. Hizo picha za George Otieno akicheza mpira nitawawekea.
Eh.
Na sio lazima uingie pale uwanjani na kiatu kwa sababu mchagua njema sio mkulima.
Ah, bana, ah, hapana.
Yaani unaingia ulivyo.
Na anaweka bao.
Na unafunga na maisha yanasonga.
Na maisha yanasonga. So, nickname ya Boateng.
Yes. Mhm.
Pia niko na ingine, George Best. Wao wote ni footballer, you can see.
Yes.
George Best alikuwa ni footballer mzuri sana kule England.
Mhm.
Mara pia kuna wengine anaitwa George Weah.
George, kwanza kabisa hatujaenda sana, nikurudishe tu pale Ujaluoni.
Mm. Eh.
Unaona jina George Otieno na David, hiyo majina huwa imetawala sana katika ile area yenu.
Mm. Mm. Mm.
Ni kwa nini George ametawala? I mean, Otieno ametawala sana pale.
Otieno. So Otieno, Onyango, Omondi, hizo ni common names za Kijaluo.
Mhm. Mhm.
Na ni majina ya majira.
Yes.
Ukisikia mtu anasema anaitwa Otieno, inamaanisha alizaliwa usiku.
Mhm.
Kama ni mtoto wa kiume alizaliwa usiku.
Basi na Wajaluo wengi wamezaliwa usiku.
Yes, they are common names. No, common names utakuta Otieno, Omondi, lakini wengine pia wanapewa tu, lakini si kwamba si sababu wote, kwamba pengine walizaliwa ya usiku ama nini.
Ouma. Mhm. Yes.
But Otieno is my surname, si jina langu, ni jina la mzazi.
Mbona hatujui jina lako?
Mimi nina langu, na langu.
Mbona hatujui?
Huwa nina langu pia mimi, lakini natumia mzazi.
Yeah. Last time tulikuwa na George mwingine lakini huyo ni David Otieno. I mean tulikuwa na Otieno mwingine.
Otieno. Yes. Na mimi ni Otieno wa pili.
Alituchekesha sana hapo. Yes.
Lakini sana ni majina tu ambayo it's just a common name ambazo zinapatikana kule Ujaluo.
Asante sana. Unajua kitu kimoja napenda na wewe ni kwamba wewe nimekaa karibu na wewe sana, nimekusoma sana. Wewe ni mtu ambaye Unapenda sana kusikiza.
Umenisoma sana.
Nimekusoma sana nikajua George ni mtu ambaye anapenda sana kusikiza. Unajua kuna watu utakaa na wao, utaongea na wao, hao watu hawakupi time ya kuongea, lakini George anakupatia time ya kukusikiliza.
Nimesikia hiyo leo, sijaijua is an attribute. Sijajua, nimesikia leo.
Wewe ni mtu wa kusikiza sana.
Ndio sababu basi mademu wananipenda ama?
Ah, sifa kwako. Ule mwingine alituambia kwamba mimi niliingia journalism tu wasichana wanipende. Lakini sasa ndio naona kwamba hapa kwa Otieno hapo kuna kitu na warembo, sio kuzaliwa usiku tu peke yake.
Na warembo.
Kuna kitu na warembo. Lakini kabla hatujaenda sana, wacha tuangalie angalie wale ambao walikuwa wametuma jumbe zao wakiongelelea ile show ya David Otieno.
Yes.
Kuna mmoja hapa anasema, "I started with water in case of a dry joke." Huyu anaitwa huyu ni David alikuwa amesema hivyo, anasema hiyo nayo imemweka, imemfanya amecheka.
Punchline ya maana hiyo.
Imemfanya amecheka sana. Kuna Shem Nyaka anasema, "I like the effort Katiwa, utakatiwa cake na Devi. Devi has come a long way. Congratulations." Alafu kuna mwingine hapo anasema, anaitwa Farming is my business. Ni mtoto wa kike huyu. Alafu anasema hapo kwa pesa. Alikuwa anasema kwamba yeye pesa yake ni kukata makaa.
Pesa yake ni kukata makaa.
Akiwa class 2 alianzia hapo. Lakini kabla hatujaenda sana George, hebu nielezee historia yako, ulikuwaje ukikua, ukiwa mtoto ulikuwa ni mtu wa aina gani?
Well, mimi ni mzaliwa wa Nairobi by the way. Born in Nairobi, raised in Nairobi. Alafu after kama standard 6 ikabidi tukahama, tukaenda nyumbani up country. Then after high school tena nikarudi mjini, that is Nairobi, though Mombasa pia alikuwa anakuja kuanzia utotoni. So baada ya shule kumaliza KCSE, kasema sasa ni time ya kuhustle. Nikaamua nilikuwa napenda journalism as my second career.
If the first one ilikuwa ni gani?
Vijana wadogo wakati unakuwa kila mtu anasema, "Ah, mimi nataka kuwa askari, nataka kuwa KDF."
Nataka kuwa engineer.
No, mimi maths na ai kwa hesabu sio kabisa.
Unajua sisi tulikuwa tunafikiria engineer ni mtu ambaye tu ni mtu tu. Yaani hatukuwa na hizo akili za kwamba ni vitu ambavyo tunafeli sana tukiwa shuleni ndio zitatufanya tukue.
Hesabu mimi simo kabisa.
Nikiwa class 4 nilikuwa nasema mimi engineer.
Ama daktari. No, mi nilikuwa napenda journalism, but of course my first love, kama just most young men, toka kuwa mwanajeshi, unataka kuwa polisi, such kind of things. So nilijaribu recruitment pia, watu wanakimbia huku nje.
Watu wana mbio.
Watu wana mbio huku nje.
Watu
By the time unafika hivi asharudi.
Anakuona mgongo kwanza.
Ai. So nikaenda college kule Nairobi, nikamaliza, nikajaribu kuhustle one two, so nikaamua nije Mombasa.
Yes.
Yes.
Lakini kabla hatujaenda sana George, hiki kitabu nimekuja nacho leo kwa sababu yako. Kwa sababu nilikuwa najua George ako na mambo mengi sana ambayo kila mtu atapata kupata kitu ambacho anaweza akaondoka nacho.
Ala.
Kitu cha kwanza, kila mtu atapata chake.
Kila mtu atapata chake kwa ufupi. Atapata.
Sio kwa maisha, sio kwa career, yani kwa kuhangaika mjini, yani kila kitu.
Madam niko hapa au utapata.
Kwa sababu umeniambia umeanzia Nairobi. Sijui Nairobi ulikuwa unafanya nini.
Yes.
Lakini pia uko Mombasa. Mombasa tunajua unafanya nini.
Yes.
So swali ya kwanza ni mimi kwanza nakujua kama mwandishi, mwandishi mzuri, mwandishi ambaye kwa kurekebisha, mwandishi ambaye pia anafunza wengine na yuko willing kabisa kufunza wengine. What does it take to be a good writer?
To be a good writer.
Kama wewe. Yes.
I think personally naweza kusema tu kwanza, unajua uandishi mimi nasema ni inborn tu. Yaani huwezi kulazimisha uandishi. Huwezi kulazimisha. Unaweza kupata kwamba unataka kulazimisha uwe mwandishi, lakini baada ya miaka 3 4 hivi pengine umepitia changamoto fulani, ukaacha kabisa.
Yes. Yes.
Lakini mtu wa media sana sana utamuona hata kwenye career gani, lakini nakumbuka kuna jamaa fulani alikuja kwa ofisi yetu, is a GSU officer.
Yes.
But huyu jamaa alikuwa anamshangaa, mbona nyinyi mnakuja kulinda pale Lakini kila usiku, sababu nilikuwa na kwa shift ya usiku, anakuja kwa ofisi yetu, yani he just wants to sit with us, aone vile tunafanya kazi, tunatangaza. So with time nikamuuliza, "Mbona unapenda kuja hapa? Wewe ni GSU, kwanza uko na full uniform mpaka na bunduki." Anasema, "My brother, I was supposed to be a journalist. I trained as a journalist, lakini sasa kukosa kazi nikapata GSU, lakini bado journalism uko So personally mimi nasema kwamba a good writer kwanza iko ndani yako.
Uko ndani yake."
Kitu cha kwanza.
Kwanza huyo jamaa, I think yeye ndiye alichukua kazi yako, kwa sababu ya kwanza yako ilikuwa ni kuingia huko. Huyo jamaa ndiye alichukua kazi yako na wewe ukachukua ile yake.
No.
Kwa nini? Yeye alitaka kuwa huku kwanza kwa uandishi, kwa kuwa mwanahabari, lakini akaishia kule. So naona hapo ni kama
Ama tunge exchange wakati huo.
Mnge exchange wakati huo.
Yote sawa, Yote sawa.
So kumaanisha mwandishi ni mpaka iwe ndani yako, ni mpaka upende.
Yes. Unajua ni kama musician.
Yeah, mwanamuziki.
Mwanamuziki, kuna mtu anajua tu kuimba naturally. Hawezi force issues. So nadhani a good writer ni kwanza ni ile tu kwamba unayo, ni inborn kwanza, kabla hata kwamba ujue ufunzwe ufanye nini. Alafu unaambiwa ile having nose for news ambayo tulifunzwa shuleni.
Vitu vingi sana.
Vitu vingi sana.
Mimi kwanza niliingia kule shuleni, nikakaa mwaka wa kwanza, nikaanza kujiuliza ama sikufaa kuwa hapa. Unajua kuna vitu vingine unasoma, vingine vinakuelea, vingine havikuelei, mpaka najiuliza, ama nilikosea, nitoke huku kabla sijaharibu muda mwingi.
Unajua mambo gani haya sasa?
Lakini nikakuja kujua baadaye kumbe pale palikuwa ndio kwangu.
Ndio kwako.
Changamoto huwa zipo. Kabla hujaingia wanahabari, kuna hustles nyingi sana najua ulikuwa unafanya.
Ai,
haya, katika haya maisha ya sasa hivi, pale mtaani ni kitu gani ambacho ulijifunza? Unaweza sema hii knowledge ya hii kitu ama hii kuona hii akili ya kihivi nilitoa mtaani.
Mi nimepiga mjengo mimi. Nimefanya mjengo Nairobi, nimefanya mjengo Mombasa. Mjengo kabisa, haswa koroga nimefanya. Yeah.
Kwa hiyo majumba mengine hapa mjini tunaweza tukayaona kumbe yamepandishwa na George.
Tukienda mitaani naweza kuambia hii nilihusika hapa, Though nilikuwa mtu wa mkono, si fundi, mtu wa mkono.
Yeah, hapo kuna mkono wangu. Ndio hapo mkono wako upo pale.
Hata kama kubeba maji bado ni kazi, si Nairobi pia kuchimba mitaro ni vitu ambavyo nimefanya.
Hiyo ni mkono wako.
Hapa Mombasa pia, kabla sasa niingie full swing, nikafanya kazi ya seremala, fundi.
Hivi.
Wa kochi.
Yaani yeye
nakutengenezea kochi nzuri sana. Kochi nakutengenezea nzuri sana, smart. Mwah!
Ngoja nikuulize kitu. Wanasema utaenda upate fundi wa kitanda, kwake hakuna kitanda. Haya makochi wewe uko nayo. Tukikuja kwa George pale kwa nyumba tutapata yale makochi mwa ama
The last thing ambapo fundi anakumbuka ni yeye. Yes. Mara nyingi anatengenezea watu wengine, lakini kwake ukienda unapata tu moja simple, mbili hivi.
Lakini yeye ni fundi ambaye anategemewa sana kwa jamii.
Mnoma sana. So niko na ujuzi wa ufundi, though it's more than 10 years I'm not put in practice. Na you see, hii kwa fundi, it was not out of choice. It was because of convenience, ama naweza kusema because of lacking something to do. Nashukuru sana, nimefanya kazi ya ufundi seremala na mtu ambaye nilikuwa naketi hapa, ambia, "We, fanya hivi, fanya hivi." With the time nilikuja nikajua, free of charge.
Umejisomesha pale, yani.
Yeye anakuambia, "Haya, kata. Haya, piga hapa. Yes. Wewe kijana usikae. Okay, chukua. Fanya hivi, fanya hivi."
Unafanya mpaka unapata experience.
With the time nikakuja nikapata experience. In Nairobi also, mtu ambaye hata si jamaa yako, mko tu kwenye ploti moja, because you are idling. You are a young man, you are idle, unashinda nifanye nini? So ukiona mzee yuko hapo hivyo anafanya nini,
anafanya mambo yake
mambo yake, umeketi hapa kwambia, "Naweza kata?" Anambia, Anachora hivi akwambia, "Kata hapa na msumeno."
"Ah, njoo kijana."
With time nikakuja nikajua useremala. Kafika mpaka siku nikatengeneza stool. So I still have those skills.
Kumaanisha pale mtaani palikufunza vitu vingi, na sasa hivi hata ukizeeka, like ukiretire na uamue, "Acha niende mimi kama George Otieno, niende nikakae tu kule Kisumu, niishi mahali," unatengeneza vitu zako tu vizuri.
Nawatengenezea stool, nawatengenezea makochi, Kitanda, naishi vizuri tu.
Wanaishi vizuri. Ah, unajua kuna kitu
But I put in practice, eh? Because it's a bit long. Sijafanya. But kazi ya mkono pia ni nzuri.
Ni nzuri. Kwa hiyo kitu nimesoma hapo na mtaani ni kwamba usichague hata kama umesoma.
Yes.
Ukiona opportunity yoyote ambayo inatokea mahali, usiseme mimi na degree yangu mimi niende nikakate. Hiyo uondoe katika maisha yako kama kijana.
In fact, I thank those guys, hao wazee. Maanake wakati kijana amekaa pale yuko idle. Yakwambia si upake hii rangi. Hii chukua hii, we. Ana mix rangi, anachukua thinner, anaweka na rangi.
Mpaka unajua zinaitwaje, eh?
Yes, anakwambia paka, paka, paka. Unajua, akishaona umepaka hivyo akwambia sasa hii inaitwa coat one. Ikishakauka tena utapaka ambayo iko a bit thicker. With time unakuja unajua hizo kazi. With time. So I think those two guys walinipatia skills ambazo unajua ukishakuwa na skill mtu hawezi kunyang'anya skill ambayo uko nayo.
Ndio maana mimi huwa na support sana hizi shule za kiufundi. Unapewa kitu ambacho wewe mwenyewe utaenda kujitegemea.
Ni chako hicho.
Hicho ni chako na hutategemea mtu kufanya kazi.
Kabisa kabisa.
Tuingie huku kwa uandishi. Matarajio yako yalikuwa ni gani wakati unaingia katika uandishi? Matarajio yalikuwa ni gani?
Of course living a good life. Pesa, gari, trips hapa na pale, umaarufu mkubwa, si unajua?
Ah, ni matarajio.
Kuishi maisha mazuri, Angalia watoto wako wakikimbia kimbia hapo mbele yako hivyo, Unafurahi.
Yes. Ah, unafurahi.
Mambo tu ya kawaida yale mwanadamu anataka.
Yaani kila mtu anatamani kuwa nayo.
That thing that, yes, any human would want to have. Yeah.
Na pale kwa matamanio yako yalikuwa ni hayo, lakini ulipoingia pale ndani, tuseme kwa ofisi yako ya kwanza ya wanahabari, ni mistake gani ambayo ulifanya? Your first mistake.
My first mistake ambayo nilifanya katika wanahabari. Well, I cannot remember well, lakini kuna siku nikisoma news nika panic. Nilikuwa nasoma news live, nika panic. Kompyuta ambayo nilikuwa nasomea news kwenda kuisongesha hivi ndio nione vizuri. Na ni saa 7, news ya saa 7. No, news ya saa 6. News in briefs, eh. Screen ikafanya nini?
Ikazima.
Ikazima.
Sasa
Na unajua nasoma news live.
Shetani akaingilia kati kazi yako.
Screen ikazima. And I panicked. Na najua hapo kwa ofisi, staff room, newsroom, watu wanasikiza.
Wanakusikiza.
Mpaka boss yuko pale anasikiza.
Uwe.
Lakini hivyo hivyo nikasoma news. Item kama mbili.
Ukajijazia kwa kichwa tu.
Item kama mbili nikasoma. Alafu kitu ikaniambia, kwani kuna shida gani? Maanake stima haijapotea. So nikagusa pale kwa power. Ile cable ya power. Nikaona kumbe wakati nimetwist Ndio imeachilia kidogo, nikasukuma hivi, ikarudi.
hiyo ndio imeachilia. Ikarudi. Hivyo ndio Yesu atakuja. Mkiwa kwa giza tu tena.
But the good thing na wanahabari, especially if you are uko na mazoea ya kusoma news, tayari ulikuwa ushapitia script.
Yeah. Unaelewa ni nini unafanya.
Hata zingine umeedit, Yes.
Yeah.
Alafu sasa uzuri, story yenyewe ni zile ziko na inserts. Alafu hiyo siku nilikuwa nafaa nitumie Adobe Audition. I was using Adobe Audition, not even the software. So ilikuwa ni rahisi, nilipanic lakini ilikuwa ni rahisi kwangu. Nikakumbuka story ilikuwa nafaa kusoma ni ya Kalonzo. In fact, story ilikuwa ni ya Kalonzo.
Yeah.
I don't know what he had done, lakini story ilikuwa ni kuhusiana na Kalonzo. So niliparaphrase. Sikuweza kupata the right words. But si niko na idea kwanza Kalonzo has said this.
Ulikuwa unajua Yes.
Nikanini short, nikaweka clip yake. Nikaweka clip yake. As I do this, najaribu kuangalia shida iko wapi.
Kule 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 wakubwa hawakujua.
Nobody noticed. Mpaka sasa nadhani hakuna mtu aliyewahi notice up to now. Pengine ndo mara ya kwanza unasikia ala, kumbe.
Hey.
So I think that was my first Mistake ambayo nilifanya.
mistake. Hey, noma sana. Wajua huwa wanasema ukipitia, kama wewe haujapitia matatizo mengi ama disappointments, pia kufaulu kwako huwa kuna shida. Kwa sababu haujaona changamoto za maisha. Niambie safari yako kwenda kule Afrika Kusini.
Well, changamoto zimekuwa ni nyingi na mafanikio pia nasema Nyingi sana.
makubwa sana.
About 20 15, 2014, 2015, naweza kusema was the best time of my career.
Oh, journalism.
Hata upande wa pesa, upande wa pesa, upande wa hela na upande wa career wise. Sababu wakati huo nilikuwa nimejitosa katika producing features.
Yeah, I know.
So kuna features za health nilikuwa nafanya. So wakati mmoja kuna CNN MultiChoice walikuwa na zile yearly awards za media awards Afrika nzima.
Yes.
CNN African Journalist Awards. So nikaingiza entry yangu na luckily tuliambiwa we were about from, if I can, either 1400 ama 14,000 entries. Tukafika mpaka tukakuwa watu 20.
Wow.
Yes, so that was a pivotal time in my career.
So kati ya hao watu wote, watu 20 ndio walishinda? I mean,
Finalists.
Walifika 20.
Yes, mchujo umefanyika mpaka tukafika watu 20.
Yeah.
So pale watu 20 Kenya, Wakenya nadhani tulikuwa ni mimi na watu wengine kama wawili, other two journalists from Nairobi.
Yeah.
So mimi nikirepresent the Coast region. So it was a proud moment. Nikaenda nikakuwa runners up, that is number 2. No, runners up, yani first runners up. Because ilikuwa ni number 1, then first runners up.
Yeah.
Yes, so nikapata pale, nikapata certificate.
Jamaa, ukapanda ndege?
Nikapata, no, hiyo hata, yes, ndege nilipanda, lakini sababu ilikuwa inafanyika Kenya, awards, the awards themselves zilikuwa zinafanyika Kenya, Nairobi.
Yeah.
Ilikuwa ni time ya Kenya. So ndio ndege nilipanda, but from Mombasa to Nairobi and back.
Oh. Kwa sababu ya kazi yako nzuri umefanya.
Then Yes, kwenda kupewa hiyo award nini, it was a good experience. Umekutana na watu wa Nigeria, we have watu kutoka Cameroon, kutoka wapi, unasikia lugha tofauti, watu tofauti, wana create mpaka network nzuri sana.
Yeah. Wow.
So I think a year later ama some months later ndo nikapata tena safari nyingine tena. This time taking me to South Africa in Cape Town.
Oh.
Yes.
Hii si yenye ilikupeleka kule?
Hiyo si iliyonipeleka.
Ah, jamaa.
Ni nyingine ndio ilinipeleka tena.
Yaani tukiona watu huku nje tu wametulia, tutulie pia, tutulie, tutulie, kwa sababu kuna vitu vingi sana vinafanyika na watu hawasemi, wamenyamazia. Familia ilichukuliaje hiyo kitu wakati ati George ndio huyu ameenda South Africa? Uliambiwa, yani comments za familia zilikuwa kama gani?
Yeah, it has always been a proud moment.
Yeah.
Sababu mimi najua sasa naweza kusema nimelelewa na mama. Sababu awali there's a time nimekwambia I grew up in Nairobi.
Yes.
But after some time mzee akapass.
Pole sana.
So ikabidi tuende nyumbani. So when I was young, umelelewa na mama mpaka umekuwa mtu mzima.
Hakuna mtu ambaye huwa anapenda sana kuona mtoto wake amefanikiwa kama mama.
Of course.
Mama akiona, unajua mzee anaweza sema mimi, "Ah, bwana, hapana, George hawezi kunishinda utajiri."
Really?
Baba anaweza, "George hawezi kunishinda, wacha nimuonyeshe pia mimi.
Anaweza kwambia kijana kuja pole pole.
Pia mimi naweza." Lakini mama, hata ukinishinda sawa, mtoto wangu wewe, fanya vizuri, fanya venye utafanya.
So it was a proud moment.
Yeah.
Hata alifurahia sana. Yes.
Yeah, umeniambia vitu vingi sana, lakini pale kwa redio, kwa redio ulianza mwaka gani?
It must have been around either kama si 2010 mwisho mwisho, ni 2011.
Yeah.
Yes, hapo ndo mahali nilianza radio.
Najua katika huo muda wote kuna vitu vingi sana umeviona pale kwa redio. Unaweza sema kufikia sasa hivi ni kitu gani kimechange kwa redio?
Kwanza let me just tell you.
Yeah.
Mimi ni kupata kazi yangu ya kwanza ya redio, niliingia na kusoma news direct. Sikufanyiwa nini, sikuambiwa soma, ipitiwe, fanya nini.
Walikuamini?
Nilikuja nikapata script kama mbili, nikatengeneza yangu moja na sijafanya popote, nikasoma news direct, news ya saa 3 siku ya Jumapili, saa 3 asubuhi.
Ni redio gani hii ilikuamini hivi George?
Baraka FM.
Baraka FM.
Yes.
Sifa kwenu. Sifa kwenu Baraka FM. Yaani walikuona hivi wakakuamini. Na mimi najua hizo enzi Baraka venye ilikuwa.
You see what happened wakati huo, kuna siri mtu alikuja akaniambia, ni DJ wa kuproduce muziki.
Yeah.
So kutuma CV kwenye stesheni does not help. Why don't you do something extra ambayo mtu anaweza kuona? Si unajua si kama sahi, at least siku hizi hata hakuna CD, huwezi kuburn CD, nini nini.
Yeah.
So what I did, nikaenda nikaandika news, nikaenda kwa studio, hizi studio za ngoma, na nikarekodi nikisoma news. Kwanza huyu jamaa, very good guy, anaitwa DJ Hami, I think, kama sijakosea.
Yeah.
Hamso ama whatever. Nikasoma news kama ya 2 minutes, akanibania kwenye CD na akanitengenezea kopi kadhaa. So nikituma application ya kazi, nimeattach na CD.